Andriy Kovtun mwenye umri wa miaka 35, raia wa Ukraine, yuko kwenye mguso wa mwisho wa kipande hiki cha sanaa katikati mwa jiji la Nairobi. Andriy pamoja na wasanii wengine kutoka Ukraine na Kenya wako jijini Nairobi kwa ajili ya mradi wa The Wall Project ili kuchora michoro inayoashiria upinzani, uthabiti na minyororo ambayo huzuia ulimwengu kutokana na vita.
We want to speak about freedom, about peace.
Tunataka kuzungumza juu ya uhuru, juu ya amani. Tunataka kuonyesha kuwa amani ni kitu bora kwenye maisha. Tumeona vita kwa miaka 8 na sio sawa. Kila mtu hapendi. Tunataka kuonyesha uhuru na amani. Dhamira yetu ni kukomesha vita kwa sababu hivi sasa hali sio nzuri, na unapoona hii unataka kuonyesha ulimwengu kwamba tunahitaji amani.
You want to show all the world that we need to peace.
Akiwa ametoka nchi ya Ukraine yenye mgogoro wa kivita na nchi ya Urusi, Andriy kutoka Kiev alipoteza marafiki na familia kutokana na vita vinavyoendelea. Kwake kutumia sanaa ni njia ya kutuma ujumbe wa amani kwa ulimwengu.
I think the art is the best for explain
Sanaa ni nyenzo bora ya kuelezea vitu, kwa sababu sanaa inaonyesha uwezo, sio maneno tu. Watu wengi wanaweza kuchukua maneno, lakini sanaa ina uwezo wa kuhamisha habari na kuonyesha kuhusu vita na dhamira yake na kila kitu.
information about the world, about some mission and anything.
Kenya ni nchi ya kwanza barani Africa kuwa na michoro aina hii katikati ya jiji. Michoro hii ikiwa na kazi za sanaa zinazoonyesha bendera za Kenya na Ukraine pamoja na kuonyesha wazo la uhusiano na ushirikiano kati ya tamaduni tofauti.
Ni kama mkono ya Ukraine na Kenya nashikana hapa.
Msanii wa Kenya Mohamed Kartar anayejulikana kama Moha Graphics ni miongoni mwa wasanii wa Kenya ambao wamejiunga kuchora grafiti kwenye matatu, ujumbe wa michoro ukielezea hali ya Ukraine kwa Wakenya ambao wana ufahamu mdogo wa yale yanayoendelea kati ya Ukraine na Urusi.
Unajua hizi matatu zitakuwa kwa barabara na kila mtu atakuwa akiziona kila wakati, kila wakati. Itafanya watu wajaribu kujua Ukraine kuna nini. Yani because mimi sikukuwa najua Ukraine wako na hizi wheat, sijui corn, sikukuwa najua. Baada ya hii kazi nimejua vitu mingi. Hata nimekaa nao nimejua pia language yao. Unajua kuwa kumbe hao na Russia language zao ni tofauti. Yani vitu tofauti. Na una learn a lot pia, na pia watu wengi watakuja kujua kuwa matatu ni kama kitabu. Si ati kila siku tunachora tu hizi vitu za wasichana wasichana, music. It's all about spreading message, awareness. Na hiyo ndio kitu mimi always kutoka nianze hii kazi miaka 20 na imekuwa yangu ni ku bring message.
Wazo la uchoraji kulingana na wasanii hawa inaelezea kwa undani uhusiano baina ya Kenya na Ukraine, alama za mchoro wa nafaka, kahawa na ngano zikihusishwa na uhusiano wa kisiasa, kiuchumi na kidiplomasia kati ya Kenya na Ukraine.
So it's like tuna relate in one thing. That's why ndio tumechora hizi vitu ni kama mikono, yani ile kama kushikana. Unaona, because pia kutoka hii vita yao ianze, hizi mambo ya wheat na corn, si unajua wamekuwa wakichomewa mashamba zao, so kwa pia supply ya dunia pia ni kama imeenda chini. Ndio sasa tumekuwa tukijaribu kuleta hiyo aspect because ile nyingine ile ya kwanza ukiangalia iko na hizo cornfields, alafu kuna mahali kuna moto moto, yani kuashiria ile kuwa zile shamba zao zilichomwa na nini.
Mradi huu ulianzishwa na taasisi ya Kiukraine na wakala wa maendeleo ya tamaduni na serikali ya Kenya. Mradi wa The Wall Project jijini Nairobi utakuwa wa mwisho wa alama tano za mchoro, baadhi zikiwa Vienna, Berlin na Brussels.
All the time we have not good
Hatuna mawasiliano mazuri na Africa kwa sababu hatuna mradi wowote wa ushirikiano au kitu kama hiki. Tuna wanafunzi wengi nchini Ukraine kutoka Africa na hatuna picha tulizochora hapa Africa. Sasa tunataka kubadilisha kila kitu. Tunataka kuonyesha kwamba uhuru ni bora kwa maisha na maisha yetu ya baadaye.
show we are normal. We want to show the freedom is the best for our life. And
Kenya ni nchi ya kwanza barani Africa kuwa na sanaa hizi, ikilenga kukuza utamaduni wa Ukraine na ujuzi kuhusu Ukraine katika sanaa za kigeni kupitia majadiliano na sanaa. Mradi huu wa uchoraji baina ya wasanii kutoka taifa la Ukraine na wasanii wa hapa nchini Kenya unalenga kuelezea kwa undani yale yanayoendelea katika taifa la Ukraine ambayo wanasema ni sawia na taifa la Kenya lilipokuwa chini ya mkoloni. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.